بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ رحمه الله تعالى: Mlango 13, as-salatu ala al-janaza, kumsalia mayit. Anasema rahimahullahu ta'ala katika masala haya ya 57 58, was-salatu ala al-mayit al-muslim fardhu kifaya. Was-salatu ala al-muslim, na kumsalia mayit wa Kiislam fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezeana. Kumsalia mayit manake kumwombea dua mayit. Sala kwa mayit ni dua, na ndio maana hakuna rukuu wala hakuna sijida. Wassalatu ala almayit almuslim, na sala juu ya mayit wa Kiislam fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezeana, kwa maana ni wajib kifai, la bud min an yusalli alayhi jam'un min almuslimin. Wanasema ulama, lazima asaliwe na kikosi cha watu katika Waislamu. Fa in lam yakun jam', kama hakitopatikana kikosi cha watu wa kumsalia, yani watu wengi wa kumsalia, basi hata mtu mmoja amsalie. Wakasema walau kanat imra'a, hata kama huyo mmoja atakuwa ni mwanamke, lakini ni fardh kifaya. Na ndio maana ikawekwa swala ya kumsalia mayit aliye mbali ambaye hakuswaliwa, kwa kuwa ni fardhu kifaya. Kama hakuswaliwa kule tukapata taarifa hakuswaliwa, basi sisi ambao tuna taarifa zile tunatakiwa tumswalie, sababu ni fardhu kifaya, na kule wamekosekana wa kumswalia, kama alivyomswalia Rasuli alayhi salatu wasalam kumswalia Najashi radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema wassalatu ala almayyit almuslim fardhu kifaya liamrihi sallallahu alayhi wasallam biha, kwa sababu ya kuamrisha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo la sala, fi ahaditha, katika hadithi nyingi. Adhkuru minha haditha Zaid ibn Khalid al-Juhani, nitataja miongoni mwazo hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu, أن رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم توفي يوم خيبر. أن رجلا, kwamba bwana mmoja, min ashabi nabii, miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuwfia, alifishwa, yauma Khaybara, siku ya vita vya Khaybar. Alikufa sahaba katika vita vya Khaybar. Fadhakaru dhalik, wakalitaja hilo lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wakalisema kumwambia Rasuli alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, bwana mmoja amefariki. Faqala, akasema, sallu ala sahibikum. Alichokisema Rasuli alayhi salatu wasallam, msalieni jamaa yenu. Sallu ala sahibikum, msalieni jamaa yenu au msalieni mwenzenu. Wakashangazwa masahaba. Fataghayarat wujuhu nnasi lidhalik, zikabadilika nyuso za watu kwa neno hilo, kwamba Rasul atuambia tumswalie, yani kwa nini yeye pia siwe katika sisi, amekosa nini kwani huyu bwana? Nyuso zao zikabadilika kwa mshangao, sio kwamba kumkasirikia Mtume alayhi salatu wassalam, hasha wa kalla. Faqala, akasema alipoona ule mshangao katika nyuso zao, faqala, akasema kuwaondosha ile hali ya mshangao, inna sahibakum ghalla fi sabilillah, hakika jamaa yenu huyu ghalla fi sabilillah, amefanya khiana katika ngawira zilizopatikana fi sabilillah, katika jihad. Ameiba huyu sehemu ya mali ya ngawira. Kwa hiyo kwa hili kosa ambalo amelifanya mimi simswalii, mswalieni jamaa yenu. Wanasema wa idha urifa sababu batala alajabu, ikifahamika sababu basi ile ajabu inaondoka, inabatilika. Kwa hiyo pale masahaba wakawa kwa kawaida kwamba ala, kumbe amefanya hivi, ndiyo maana Rasuli alayhi salatu wasalam amegoma kumswalia. Waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama. Katika Qur'ani Allah anasema atakayeiba ngawira ataletwa na kile alichokiiba siku ya Kiyama. Atakuja mtu amembeba farasi, na huku farasi akiwa analia ule mlio wake, wa alaihi hamhama. Atamwomba Mtume amuombee kwa Allah. Mtume atamwambia nilishakuonya wewe hukunisikia, suliiba na mimi nilisema kwamba mambo haya hayafai, sulifanya kama alivyosema Mtume katika hadithi alayhi salatu wassalam. Kwa ameiba ngawira kabla ya kugawiwa, kabla ya ugavi, na amefanya haraka kuchukua, wa ila ana sehemu yake na yeye katika fungu. Lakini nafsi, na hatusemi kwamba anayefanya hivi ni kafir murtad, tunasema amefanya kabira, dhambi kubwa, min kabairi dhunub. Faqala inna sahibakum ghalla, akasema hakika sahibu wenu huyu ghalla, amefanya ghulul, kwa maana ameiba na kufanya khiana ya kuchukua mali kabla ya ugavi, na akaisha fi sabilillah, katika jihad. Fatashna mataahu, tukayakagua mataa yake, yani fafatashna mataa, tukakagua vile virago vyake, vitu vyake vile alivyokuwa navyo, mataa, vitu vyake alivyokuwa navyo. Kama kulikuwa na mfuko amewekea vitu, tukaufungua tukakagua kuna nini mule ndani, mataa, mali yake. Fawajadna kharaza min kharazi alyahud la yusawi dirhamaini. Sahaba anasema huyu, fawajadna kharaza, tukakuta kharaza, vito vya thamani, vito vya thamani, sio vitu, vito. Hapa hukusudiwa kharaz au wingi wake ni kharaz, na huitwa kharzatun, kharzatun umoja, kharzatun. Kharza ni kito, ni madini yamekaa kama muundo wa tasbihi au shanga, muundo ule, ima wengine wanaweka kwenye mikono, wengine wanaweka shingoni, mshaelewa ilivyokaa kama tasbihi, lakini ni vitu vya thamani, madini, yanakuwa ni mudawar, yako duara duara, na yana rangi tofauti tofauti. Kikakutwa hicho kito cha thamani katika mataa na mali na virago vya yule sahaba. Fafatashna mataa, tukapekua mataa yake, kwa maana ya vitu vyake anazovimiliki. Fawajadna kharaza, tukakuta kharaz, hiyo tunasema ni kitu cha thamani, min kharazi alyahud, katika kharaz za mayahud, mapambo yenye naksh, mawe ya thamani. La yusawi dirhamain, lakini hayo tuliyoyakuta hayana thamani dirham mbili, yani vitu duni, sababu mawe yanatofautiana thamani na uduni. Almasi si sawa na tanzanite, tanzanite si sawa na dhahabu, dhahabu si sawa na rubi, ndio hivyo huzidiana. Kwa hiyo hayo tuliyoyakuta hayalingani na dirham mbili, hayana thamani ya dirham. Dirham sio dinari, dirham ambayo iko chini kabisa. Anasema Sheikh rahimahullah, akhrajahu Malik fi al-Muwatta, Ameitoa hii Malik katika Muwatta, yani ipo kwenye Muwatta ya Imam Malik. La wanasema ulama, iliyopo katika Muwatta ya Imam Malik ni nyingine, kwamba ni mtu huyo amefikwa na umauti katika vita vya Hunaini, sio vita vya Khaibar. Kwa hiyo kwa Maliki yule mtu tukio lake lilikuwa kwenye vita vya Hunain, sio vita vya Khaibar. Na Sheikh hapa ametaja hadithi ya Khaibar. Tumeelewana vizuri? Haya, huku Sheikh amemkosoa kwa adab Siddiq Hassan Khan, na hapa amekosolewa na yeye kwa adab na Raslan hafidhahu Allah ta'ala. Kwamba walladhi fi al-Muwatta, maana amehakiki, kwenda kuhakiki na lile na ile ambayo ipo kwenye Muwatta sio hii ya Muwatta, ni yule bwana ambaye kwamba amefia katika vita vya Hunain, sio vita ya Khaibar. Wa Abu Daud pia ameitoa Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wal Hakim wa Ahmad bi isnad sahih, wa qala al-Hakim, na amesema al-Imam al-Hakim sahihun ala shartihima, ni sahihi kwa sharti za Bukhari na Muslim. Wa fihi nadhar, na hili lina walakin bayantuhu, nimelibainisha hilo fi ta'liqat al-jiyad ala Zad al-Ma'ad, nimelibainisha hili katika at-ta'liqat al-jiyad juu ya kitabu Zad al-Ma'ad. Kadhalika amelitaja hili na kulibainisha katika kitabu chake Irwa'u al-Ghalil. Wa fil bab, na katika masala haya pia, an Abi Qatada, imekuja hadithi kutoka kwa Abu Qatada. Wayati hadithuhu fil mas'alati al-atiya, na hadithi yake Abu Qatada itakuja katika masala yafuatayo, ukurasa wa 82 katika chapa yangu hii. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anha, kadhalika imekuja hadithi ya Abu Huraira katika masala haya haya, na hadithi yake ipo katika ukurasa wa 84 katika chapa yangu hii. Kwa hiyo tumejifunza katika suala hili la 58 kwamba hukumu ya kumswalia mait kwanza ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezeana. Wakiisimamia baadhi ya Waislamu kuifanya, basi yameanguka madhambi ya waliobaki mahala husika. Kwa maana kijiji hawakumswalia mait, kijiji kizima hakuna aliyemswalia, na ni maiti wa Kiislamu, basi wote wanapata madhambi, wote wanapata madhambi, sababu ni faradhi kulikuwa hiyo kwao. Kifaya kwa kuwa wakisimama baadhi, wengine huondokwa na madhambi, lakini wasiposimama wote, basi wote wanapata madhambi. Kama vile ingekuwa ni fardhu ain, inageuka sasa, inakuwa kama vile ilikuwa ni fardhu ain, faradhi ya lazima. Tumeelewana vizuri hapa? Hii ndio maana ya fardhu kifaya. Wakikosekana watu wengi, basi wawili, wakikosekana wawili, basi hata mmoja, akikosekana wa kiume, basi hata wa kike amswalie mayit, hata wa kike amswalie mayit huyo. Anasema rahimahullah, wayustathna dhalika shakhsan, na watavuliwa kutoka katika hukumu hiyo ya fardhu kifaya juu ya kusaliwa kwake watu wawili watavuliwa. Fala tajibu salatu alayhima, si wajibu kuwasalia wawili hao. Fala tajibu salatu alayhima, si wajibu kuwasalia watu wawili hao. Kwa tutatoka katika ile fardhu kwamba ni faradhi ya kifaya. Kwa maana fala tajib, wanasema wanafyu huna lilwujub, wanafyu hahuna lilwujub, yani kukataa hapa kwamba haitokuwa wajib, haitokuwa ni wajibu kuwasalia. Katazo hili ni kukataza kule kwamba ni wajibu kufanya hivyo kwa hawa wawili, sio wajibu japo yafaa, sio wajibu kuwasalia hawa, sio faradhi hawa kifaya kuwasalia, sio faradhi kwao kuwasalia, lakini yafaa. Tumeelewana vizuri hapa? Ndio kusudio lake. Wa kwanza katika hawa watu wawili, atiflu, mtoto, alladhi lam yablugh, ambaye hajafikia baligh, hajafikia baligh, hana alama za kubalighi, hajafikiwa na alama min alamat albulugh, kufikia umri wa miaka 15, Au kumea nywele makwapani, au kumea nywele sehemu zake za siri, au kuota kiukubwa, hajawahi kuota kiukubwa lakini amemea nywele. Hizi ni alama za kubaleghe. Atflu alladhi lam yablugh, mtoto ambaye hajabaligh si wajib kumswalia, si wajib. Ule wajibu kifai kwake huyu haupo, bali tuweza tukamswalia, tuweza tukaacha na tusipate madhambi. Watu wa kijiji kizima tusipate madhambi. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam lam yusalli ala ibnihi, lam yusalli ala ibnihi Ibrahim alayhi salam, hakumswalia mtoto wake Ibrahim ambaye alikuwa yuko chini ya baligh, haja baligh, hakumswalia. Qalat Aisha, amesema Aisha radhiyallahu anha, mata Ibrahimu ibnu li, alifariki Ibrahim mtoto wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibrahim mama yake ni nani huyu? Nani mama yake Ibrahim? Naam, Maria al-Qibtiyya. Mata Ibrahim, alifariki Ibrahim ibnu nabii, mtoto wa mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa ibnu 18 shahra, akiwa ni mtoto mwenye umri wa miezi 18. 18 ni mwaka na miezi 6. Ahsanta, mwaka na miezi 6. Falam yusalli alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu Abu Daud wa min tariqihi Ibn Hazm wa isnaduhu hasan, na sanadi yake hii hadith ni hasan, kama qala al-Hafidh fi al-Isaba, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake al-Isaba fi tamyiz as-sahaba. وقال ابن حزم، amesema Ibn Hazmi al-Andalusi, hadha khabarun sahih, khabari hii ni sahih. Akaipandisha daraja. Sheikh akamsemea huyu chini huku akasema wasawabu, lakini sawa ma qalahu al-Hafidh, usawa ni ule aliyosema al-Hafidh Ibn Hajar kwamba isnaduhu hasan. Faqad Qayyim, kwani ametaja al-Qayyim al-Jawziyya fi Zad al-Ma'ad, katika kitabu chake Zad al-Ma'ad fi hadi khairi al-ibad, mjalladi wa kwanza ukurasa wa 203, an al-Imam Ahmad, kutoka kwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, annahu qal, kwamba yeye amesema hadha hadith munkar, hii ni hadith munkar. Usijielewe munkar kwa maana ile unayoielewa wewe. Munkar ina maana nyingi katika istilahati za wanawazuoni wa hadithi. Hadha hadithun munkar, wala'allahu, na huenda yani anakusudia kwa kusema ni munkar, anna hadithun fard, kwa maana hadithi iliyopokelewa kwa mpweke kutoka kwa mtu mmoja. Fa inna hadha manqulun anhu, kwani hili nalo pia limenukuliwa kutoka kwake kwamba hukusudia pia akisema munkar maana hii, na hiyo haifidishi kwamba hadithi dhaifu. Hadithi ambayo imepokelewa na mmoja katika masahaba, hadithi ya Umar ibn Khattab, innamal a'malu binniyat, lakini huambiwi kwamba ni dhaifu, pamoja kwamba imepokelewa kutoka kwa mtume na mmoja na kutoka kwa sahaba imepokelewa na mmoja katika matabiina, imekuja hivyo chini yake. Hadithu fard, amepokeka nayo mmoja, sahaba mmoja, tabi'i mmoja katika atba'u tabi'in. Fa inna hadha manqulun anhu, kwani hili pia limenukuliwa kutoka kwake kwamba anasema munkar na anakusudia hadithu fard fi baadhi alahadithi alma'rufati siha, hata katika zile hadithi ambazo zaeleweka na zajulikana usahihi wake. Tumeelewana hapa? Tayib, wa'lam, kisha jua annahu la yakhdiju fi thubuti alhadithi, kwamba la yakhdiju, haingiwi dosari au hakuna dosari inayoingia fi thubuti alhadith, katika kuthibiti kwa hadithi, annahu ruwiya anhu, kwamba imepokelewa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu salla ala ibnihi Ibrahim, kwamba imekuja hadithi nyingine ikitaja kwamba Mtume alimswalia Ibrahim. Hadithi hii haitoingiwa na mapungufu wala dosi hii kwamba Mtume hakumswalia Ibrahim, eti kupatikana hadithi nyingine Ambayo inasema mtume alimswalia Ibrahim. Hata kama itaonekana kuna hadithi inasema mtume alimswalia Ibrahimu, hiyo hadithi haitoifanya hadithi hii kuingiwa na dari na mapungufu. La yakhdiju, kwa maana la yanqusu, haipungui hadhi yake na nafasi yake. Lianna dhalika lam yasiha, kwa sababu hadithi ile iliyokuja kusema kwamba mtume alimswalia Ibrahimu haikuswihi kutoka kwake. Wa injaa turuqin, hata kama itakuja na njia nyingi za kihadithi, fahiya kulluha ma'lula, kwani njia zote hizo ni ma'lula, zina illa, zimetiwa dosari. Imma bil irsal, imma zimetiwa illa kwa irsal kwamba ni mursala, wa imma bidha'fi shadid, au zisiwe ni mursala, zina udhaifu mkubwa, kama tarahu mufassala, kama ambavyo utaliona hili kwa upambanuzi wake wa wazi katika kitabu Nasb Raya, jildi wa pili, ukurasa wa 279 280, rejea huko. Waqad rawa Ahmad, na amepokea al-Imam Ahmad an Anas, kutoka kwa Anas, annahu suil, kwamba Anas ameulizwa, salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ibnihi Ibrahim. Salla, ili ni swali limeondolewa hamzatul istifham, asalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ibnihi Ibrahim, je, mtume aliwahi kumswalia mtoto wake Ibrahim? Qala la adri, Anas akajibu sijui. Wa sanaduhu sahihun, na sanadi ya hii hadithi ni sahihi. Sheikh anajenga hoja hapa, walau kana salla alayhi, walau kana salla alayhi, na lau ingelikuwa mtume amemsalia alayhi salatu wassalam, lam yakhfa dhalika ala Anas, lisingeli fichikana hilo kwa Anas insha Allah. Kisha akaweka insha Allah, ameiweka hapa khurujan anil uhda kama anavyosema. Waqad khadamahu 10 sinin, ilhali huyu huyu Anas alimtumikia mtume miaka 10. Kwa hiyo kama ilitokea Rasul kamsalia nani? Ibrahim, lisingelifichikana hilo kwa Anas, lisingelifichikana hilo kwa Anas. Na hii ni dalili hilo tukio halikuwepo. Lau lingekuwepo kwa huyu mtumishi wa mtume ambaye anaishi kwenye nyumba ya Rasul alayhi salatu wassalam, alafu asijue kwamba mtoto anaishi naye katika nyumba ya Rasul alipokufa Rasul kamsalia, hii ni dalili ya kwamba tukio hilo halikutokea. Na Anas ameletwa kidogo, kikiwa kiko kidogo, radhiallahu anhu, kwa bwana mtume alayhi salatu wassalam na mama yake Ummu Sulaim. Mwanzoni mtume anaingia Madina, kwamba ya Rasulullah, khuwaidimuka Anas, Rasulullah, hadimu wako huyu, mtumishi wako huyu, kitumishi chako hiki, khuwaidimuka, tasghiri ya khadim, khuwaidimuka Anas, kitumishi chako hiki ki Anas kikutumikie hapa nyumbani. Nimemleta huyu uwe unamtumatuma tu. Ndio hapa nasema inafaa pia kuwapeleka vijana kwa wanawazuoni na kwa mashekhe, akamtumikie shekhe. Shekhe amemleta huyu bwana aje akae hapa, huyu mtume huyu na asome. Sababu Anas katika yaliyopelekewa kufika pale ni nini? Pamoja na kumtumikia Rasul, kusoma dini. Na ndio maana katika waliokithirisha hadithi nyingi kutoka kwa Rasul alikuwa ni Anas. Ndio hivyo. Yasemaje ile beti? Nani atasomea ile beti? Walmukthiruna au wa min almukthirina fi riwayati khabar Abu Hurairah, walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairah, kisha يليه ابن عمر وأنس وحبر كالخدري وجابر وزوجة النبي صلى الله عليه وسلم. Kuna wengine wala hawaifahamu kama hivi vizuri, wapo wapo tu. Kwa hiyo ukimuuliza nitajie al-mukthirun waliokithirisha kuhifadhi hadithi za Rasul, hawajui, sababu hana hizi beti kichwani, na zimewekwa beti kumsahalishia mwanafunzi kuhifadhi. Ndio maana utakuta labda kuna somo la faraidh limewekewa beti zake arrahabia, kuna sijui usul, kuna alwaraqat, Kuna kadha, kuna nahau, kuna nini, kuna mulhatul i'rab, imsahalishie mwanafunzi masala. Kwa hiyo wanatakiwa wahifadhi. Kwa hiyo hapa katika hadithi, katika hii beti tumepata habari kwamba Anas ni katika waliokithirisha riwaya kutoka kwa Rasul alayhi salatu wasallam. Wa kwanza ni Abu Huraira, Abdullah bin Umar, kadhalika Ibn Abbas habrul umma, kadhalika Kal-Khudri, yani Abu Sa'id Al-Khudri naye amekithirisha, kadhalika Jabir bin Abdullah Al-Ansari, kadhalika Anas ibn Malik, kadhalika zawjatu nabii, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakutajwa mke gani hapa, hujui ni Sauda bintu Zam'a au ni nani? Ni Aisha radhiallahu ta'ala, ambaye wanapozozana masahaba nao wakakhtalifiana katika masala ya kidini, wanamkimbilia Aisha moja kwa moja. Siku moja sahaba Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu wametofautiana na wenzake, kipi kinawajibisha kuoga? Ni kamba kuingia kisimani, tendo la kamba kuingia kisimani, au kamba hiyo na ikamwaga mafuta yake kwenye kisima? Wakatofautiana. Upo hapo eh? Vijana washaelewa kabla watu wazima, maanake vijana wabaya sana. Wakakhtalifiana. Abu Musa radhiallahu anhu akamwambia, mimi nitakutoshelezeni katika hili, nitakutosheni katika hili. Akaenda kwa mama Aisha radhiallahu anha akamwambia, ya innani uridu an as'alaki an mas'alatin lakinnani astahayiki, mama nataka kukuuliza swali lakini nakuona haya. Wanazungumza na mama Aisha min warai hijab, nyuma ya pazia. Hodi mama, nataka nikuulize maswali lakini nakuona aibu. Akamwambia, ya Aba Musa la tastahi an tasalani an mas'alatin tasalu anha ummak allati waladat inma ana ummuk. Musa, usione haya kuniuliza swali ambalo unao uwezo wa kumuuliza mama yako, mimi ni mama yako. Akamwambia, ya ma yujibu alghusl, mama ni lipi ambalo lawajibisha kuoga janaba? Akasema, ala alkhabiri saqat, umeanguka kwa mtaalamu. Ndio maana yake ala alkhabiri saqat, lugha ya Arabu atumie, umeanguka kwa mtaalamu. Kama ni mbuzi amefia kwa mpika supu, mpika supu hapa, alhamdulillah. Akamwambia, idha jalasa baina shu'abiha al-arba, ni mume atakapomkalia mkewe katika matawi yake manne, thumma jahadaha, kisha akamfanyia juhudi. Juhudi na kusudiwa hapo wanasema ni kuingiza kamba kisimani na ikaingia. Faqad wajaba al-ghusl, tayari hapo wajibu wa kuoga umepatikana. Amemwaga oili, hakumwaga, tayari wajibu wa kuoga umepatikana. Na huyu Aisha, masahaba wanapozozana wanamkimbilia yeye radhiyallahu ta'ala anha. Athani, hadithi ya pili, tumalizie masala haya ya 58. Ashahid ni aliyekufa shahid, kafa, amekufa kwenye maaraka, kwenye jihad fi sabilillah, huyu si wajibu kumuosha. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallama, tunazungumzia masala ya kumswalia sio kumwosha. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yusalli ala shuhada'i Uhud wa ghairihim, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwasalia mashahidi wa Uhudi na wengineo. Wa fi dhalika thalathatu ahadith, na katika hilo ziko hadithi tatu. Sabaka dhikruha, zimeshatangulia utajo wake masala katika masala 32 ukurasa wa 52. Walakin dhalika la yanfi mashru'iyata as-salati alayhima biduni wujub, lakini hilo halikanushi kufaa na kujuzu kuwasalia. Sio kwamba ni dalili hiyo kwamba inakata moja kwa moja kwamba haram kuwasalia, la, Lakini tunakata kwamba hakuna uwajibu, kama yati min alahadithi fihima, kama ambavyo zitakuja hadithi katika hayo mawili katika masala yanayofuata. Kwa hiyo wawili hawa, ashahid aliyekufa katika maaraka na mapigano ya kijihad fi sabilillah, kadhalika mtoto mdogo ambaye hajabaligh, si wajib, japo kwamba inafaa kuwasalia, lakini si wajib, kwa maana wakiacha watu wa mji kuwasalia hawa hawapati dhambi wote, kwa kuwa haikuwa ni katika fardhu kifaya. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillah.